Wito huo umetolewa na afisa mwandamizi wa Tume Huru ya Uchaguzi Daniel Kalinga aliyemwakilisha mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Jacob Mwambegele wakati wa kufunga semina ya mafunzo ya uchaguzi kwa watendaji kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe.
Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 21 Julai 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogezi ya WhatsApp, jitahidini katika kipindi hiki myapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi kutoka Tume Huru ya Uchaguzi Bi Fina Kidunda aliyemwakilisha mkurugenzi wa tume hiyo amewataka washiriki wa mafunzo hayo kutekeleza kwa vitendo yale yote waliojifunza ili kuhakikisha uchaguzi unaendeshwa kwa weledi na uaminifu.
Tumekamilisha mafunzo yetu kama ilivyopangwa. Ni matarajio ya tume kwamba mafunzo haya yatatolewa ipasavyo kwenye ngazi zitakazofuata, bila kusahau kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo itakayotolewa na tume wakati wote wa kutekeleza majukumu yenu.
Naye mwenyekiti wa mafunzo hayo Bwana Gideon Mapunda amesema mafunzo hayo yamekuwa na tija kubwa na kwamba watendaji waliopata mafunzo hayo wako tayari kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa katika kipindi cha uchaguzi.
Lakini pia tumepitia mada za uteuzi wa wagombea, tumepitia mada ya maadili ya kampeni, lakini vile vile tumepitia mada ya wajibu wa watendaji katika vituo, lakini vile vile tumepitia mada ya kuhesabu na utoaji wa matokeo ya kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia siku hizi tatu ambazo tumepitiwa kwenye mafunzo, sisi washiriki wote wa mafunzo tumeiva, tumeelewa na sasa tuko tayari kwenda kutimiza wajibu wetu kwa kadiri ya sheria, taratibu na miongozo yote ambayo Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa imeendelea kutoa kwa kadiri ya zoezi la uchaguzi lilivyo.
Kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.